After party tunafanya hapa hapa Moonshine Beach Bar. Itakuwa ni global, itakuwa ni noma sana.
Hapa juzi juzi tu Gengetone imewekewa kitengo pale katika Grammy Awards. Maoni yako ni gani?
Genge genge.
Yeah.
Nashukuru juu ni wanaonyesha culture ya mziki wa Kenya, wanaipea attention sahi, unaona, na ni kitu poa kwa sababu watu wamekuwa wakifight na saa zingine wafeel ni kama wako recognized in the international domain, na ni kitu poa, ina motivate wasanii waendelee kuput in work, at least utapata hiyo recognition, na ni poa kujishikia Grammy, au sio? Ni kitu poa.
Ezekiel Mutua ametoa mfano ngoma ya Fathermoh kama moja ya ngoma ambazo hazina mwelekeo mzuri ama ni ngoma ambazo zinapotoza watu. Maoni yako ni gani kuhusu hiyo?
Akasikia vibaya huko kwao.
Ukijaribu kumaanisha nini?
Juu hauwezi tame art. Unajua art ni expression. Hauwezi ambia watu wako wanajiexpress in a certain kind of way, unaelewa? Hauwezi sema content ati ngoma inapoteza. Kama Fathermoh anajiexpress hivyo, he's an artist, he definitely is expressing himself. Unajua kuna watu wengi sana, mimi kwa research yangu nimerealize watu kwa nini Wakenya wanapenda sherehe, kwa sababu mtu ako 9 to 5 amekaliwa na boss wake ama mashida za maisha yake ama taxing na nini, they need that one Friday ama one Saturday yenye atajiexpress, afeel ni kama hizi shida zote amezisahau for a moment. That's why numbers don't lie. I mean, si Fathermoh si computer amelipa wakapata hizo views zote, unajua it's people who are listening to this jam. So art is art. However mtu anajiexpress, akuwa na freedom of expression. Hauwezi ambia mtu juu napenda kahawa sipendi maji, unajua huwezi mwambia ati wewe takupiga kwa sababu upendi kitu ya uhai. It's freedom of expression. Unajua kama mimi napenda Tusker, huwezi kuja uniblame ati mbona upendi drink ingine, unajua it's freedom of expression, and we are in a country that should actually advocate for that more, sababu haijalishi mtu amejiexpress aje, si lazima ati useme mpango wa huu mtu ni kupotoza generation. For sure, if ukiniambia huu kijana aliingia studio ati ndio apoteze generation, alikuwa anajiexpress, unajua it's a moment. Hata ngoma kama za Wakadinali, unajua kusema kasi unitambui sikutambui, unajua watu wanafanya na energy sana, kwa sababu for a moment mtu amefeel strong ama anajicontrol, unajua akisema njegema sansiwa kwende, unajua it's like mtu anafeel for a moment imeempower msee for a while, unajua hata kama si reality ati anaenda kwa street kupiga watu. So I feel lazima kuwe na hiyo freedom of expression. Always tame everything really. And what I meant is call to Ezekiel, you said, si ndio? Akuwe more open minded with the art. Sio kila saa kuitame ni kama hapana, mnafaa kufanya hivi, mnafaa kufanya hivi, basi sisi wote tutakuwa gospel artists, unaona? Haiwezi msanii ni reflection ya society vile iko, si ati ni msanii ametoka Mars amekuja kuimba vitu zake. Na ukiona watu wamependa kitu yako, it means kama watu wapendi wangekuwa nakemea sana, but you see people embrace the song. So I feel ni calling for us wakuwe more embracing to culture and expression.
Umetaja tax hapo, maoni yako kuhusu ile 15% ya tax ambayo inakuwa introduce ya content creation ni vipi?
I feel, wey bro, kama mwalimu analipa tax, mbona mi nisilipe tax? Unaona, mi na feel ni tax inafaa kulipwa na kila mtu as long as unapata pesa kwa serikali ya Kenya under the government of Kenya. But probably where we should look at ni terms. Tunaweza get midpoint wapi? Usinifinye sana na pia wewe usiumie sana. Tunaweza get to a midpoint, but mimi niko lazima tulipe tax ndo tujijenge kaa nchi. Kama hatuchukui loans, tutatoa do wapi? Nchi ni yetu yani, lazima tulipe tax.
Asante sana kwa muda wako.
Shukran sana akiwa lai. Na leo tuko Moonshine. Alafu muendelee kustream Hadija. Hadija featuring Vijana Barubaru akiwa lai. Noma sana.